Kisha rakaa hizi kwa kutoa salamu. Kwa hiyo anaswali rakaa mbili kisha anatoa salamu, anasimama, anaswali rakaa mbili, anatoa salamu. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umeingia katika dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo tuanze kuzipiga kuanzia kesho. Ukizipiga tu umezimaliza, sema alhamdulillah. Maana yake ni kwamba tayari umeingia katika wale ambao Mtume amewaombewa wakiwa wapo hai duniani. Rahimallahu mra'an salla qabla al-'asri arba'a, rawahu Tirmidhi. Allah amteremshie rehma zake mja wake ambaye amesali kabla ya alasiri rakaa nne. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, hizi ni rakaa za sunna ambazo tumezipoteza, tuanze kuzidumisha. Akina mama inakuwa ni rahisi sana, hasa kwa wale ambao wanaosalia nyumbani, sababu yeye ndiyo imamu. Kwa hiyo anaweza akazipiga kule kwanza zile rakaa mbili, akatoa salamu, akasimama tena akapiga rakaa mbili, akatoa salamu, kisha akaanza kukimu kwa ajili ya swala ya alasiri. Sio lazima, lakini zimekokotezwa sana. Ni sunna muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa sana. Maana yake ni kwamba sio kwa maana kwamba ukiacha umepungukiwa swala ya alasiri, isipokuwa umepungukiwa na salio. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu huwezi kujua kwamba hizi rakaa nne za kabla ya alasiri ndio zinaziba pengo katika swala zako za faradhi. Hiyo ni katika swala ambazo zimepotea sana. Katika swala ambazo zimepotea ndugu zangu, na tuzifanyie umuhimu mkubwa sana, ni tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni maamkuzi ya msikiti. Kwa mfano, tumeswali na wenzetu hapa, kenda pale kwa mfano, labda yuko pale kwenye vitumbua, kanunua vitumbua pale, vile vitumbua kavifunga kwenye mfuko, akirudi msikitini anatakiwa aswali rakaa mbili za kuamkua msikiti, kwa sababu hii nyumba ina mwenyewe, na mwenyewe ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillah, hakika misikiti imejengwa kwa ajili ya kutukuzwa Allah na kuabudiwa Allah na kuombwa Allah na kudhalilikiwa Allah. Katika sala za sunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih al-Bukhari hadithi ya 433 na katika Sahih Muslim hadithi ya 714, fa idha dakhala ahadukumul masjida, Mtume anasema atakapoingia mmoja wenu msikitini, nyinyi Waislamu, fala yajlis, asikae chini, hatta yusalli rak'atayn, mpaka aswali rakaa mbili. Hizo ni katika swala za sunna ambazo zimetupita sana. Katika swala za sunna ambazo zimetupita sana, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuhusia sahaba wake Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema ausani khalili bi thalathin, alinihusia rafiki yangu mwandani mambo na matatu ni dumu nayo. Abu Huraira anasema ausani khalili, alinihusia rafiki yangu mwandani. Ina maana Mtume alimuhusia Abu Huraira. Kwa hiyo Abu Huraira anasema Mtume ni rafiki yake wa moyoni, yani ndugu wa moyoni. Kwa hiyo alimuhusia mambo matatu. Kwanza, siyami thalathat ayami min kulli shahri, alinihusia nijitahidi kufunga siku tatu kila siku za mwandamo, masiku meupe, tarehe 13, 14, 15 kila mwezi. Hilo Mtume alimuhusia. La pili, wa rak'atai duha, Akanihusia ni swali rakaa mbili za dhuha, akanihusia nizisali rakaa mbili za dhuha, ambazo wakati wa dhuha tutarudi nyuma kufafanua. Jambo la tatu, wa an utira qabla an arquda, wa fi riwaya qabla an anama. Mtume amenihusia ni swali witri kabla sijalala usiku, ay usalli alwitra qabla an anama. Kwa ina maana hapa tunapata mafundisho kwamba hizi ni nyusia tatu ambazo Mtume alimuhusia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hizi zilizokuwa ni mbili, watu wengi zinatushinda sana, nikiwemo mimi mwenyewe. Kwanza, kufunga siku tatu kila mwezi wa mwandamo, tabu sana, sababu napenda kula, nakula kutamu kila wakati, sawa, kila wakati chai, kila wakati chai, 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 juice, chai, maji. Sasa kufunga, na siku nyingine chakula kwa cha miaka yote unakijua, lakini inapofika zile siku tatu unakiona chakula kinakuwa kitamu kuliko siku zote. Kwa hiyo kufunga masiku meupe ambayo tumesema tarehe ngapi? 13, 14, 15. Kwa nini yameitwa masiku meupe? Kwa sababu ndio mwezi unakuwa unang'aa sana, na kiafya, kibiolojia, masiku matatu unapoyafunga yana athari katika mishipa ya mwili wako. Mishipa yote ya mwili inafanya kazi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Basi hata kama wewe huwezi kufunga, umemwona mwenzako anafunga hizi, basi muombee dua, na unaweza mfuturishe kama unamwona hawezi, yani hana, unamwona anajitahidi kufunga na unaweza wewe huna uwezo, basi mfuturishe. Jambo lingine Mtume ametuhusia ni sala ya dhuha. Ndugu zangu, sala ya dhuha inaanza wakati gani? Huu ni wakati au ni nyakati ambazo lazima tufundishane. Dhuha inaanza pale jua linapochomoza. Hivi sasa Dar es Salaam jua linachomoza saa ngapi? Tunajua jamani? Na saa 12 au saa 1? Na saa ngapi? 12 na dakika 9, 29, tuseme na nusu. Kwa ina maana jua linapochomoza saa 12 na nusu asubuhi, pitisha dakika 20 au dakika 15. Baada ya kuchomoza dakika 15, wakati wa dhuha unaanza mpaka saa 5 na dakika 55, wakati wa dhuha umekwisha. Kwa hiyo ukiswali saa 3 umeswali dhuha, ikiwa saa 4 ni wakati wa dhuha, saa 2 wakati wa dhuha, lakini 12 kasorobo hapana. Inategemea, huenda kwa sababu kuna wakati mchana unakuwa mrefu, usiku unakuwa mfupi, kuna wakati usiku unakuwa mrefu, mchana unakuwa. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia yake, na anafanya hivi ni kwa maslahi ya sisi wanadamu, majini pamoja na wadudu na wanyama na dunia yenyewe, ili ipate kutembea kama alivyoiumba na tupate neema alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huo ndio wakati wa dhuha, unaswali rakaa mbili za sala ya dhuha. Sala ya dhuha, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, zina fadhila kubwa sana, zina fadhila kubwa sana sana sana. Tujitahidi sana, na zina siri kubwa sana. Sala ya dhuha, sala ya dhuha inaswaliwa rakaa mbili. Sala ya dhuha inaswaliwa rakaa nne. Sala ya dhuha inaswaliwa rakaa nane, yani mbili mbili, mbili salamu, mbili salamu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam Katika hadithi ya Imam Bukhari hadithi ya 350 na kwa Imam Muslim hadithi ya 336, Ummu Hani ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, baba mmoja mama mmoja, annahu lamma kana amul fath, huyu Ummu Hani atat Rasulullah, alimfuata Mtume, wa huwa bi'ala Makkata, Mtume alikuwa katika eneo la mji wa Makka. Faqama Rasulullah ila ghuslihi, Mtume akaenda sehemu ya bafuni kuoga. Fasatarat alayhi Fatimatu, mama Fatima akamwekea nguo Mtume ili watu wakipita wasimuone. Thumma akhadha thawbahu, kisha Mtume baada ya kuwa amesha oga akavaa nguo zake, waltahafa bihi, akajizingirisha nazo. Thumma salla thamani rakaati subhata duha, kisha Mtume alisali rakaa 8 asubuhi ya wakati wa duha. Kwa ina maana alikuwa anaswali rakaa mbili mbili. Hizi rakaa za sunna za duha zina faida gani katika maisha ya Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine katika fadhila ya duha, kila kiungo mwanadamu ana mifupa 360. Mwanadamu ana mifupa 360. Kila mfupa mmoja kila siku unatoa sadaka. Kwa hiyo kwa siku mwanadamu anatoa sadaka 360. Hivi unaweza ukatoa sadaka 360 kwa siku? Haiwezekani. Lakini hukupata kabisa sadaka ya kutoa siku hiyo, basi unatoa, unaswali rakaa mbili za duha. Ukiswali rakaa mbili za duha unakuwa umetoa sadaka 360 na zote zinaingia katika maisha yako. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sala ya duha ina fadhila kubwa sana, 360 mifupa katika mwili wote wa mwanadamu. Kwa hiyo ukisali rakaa mbili inakwenda kuziba pengo ya 360. Ukisema subhanallah umetoa sadaka. Ukisema alhamdulillah umetoa sadaka. Ukisema la ilaha illa Allah umetoa sadaka. Na ukikuta kitu kibaya barabarani, kwa mfano umekuta mtu katema makohozi ukayafikia, au umekuta labda ganda la ndizi, unajua hapo watu wanaweza kalikanyaga wakateleza, ukalisogeza pale ambapo watu hawawezi kulikanyaga, ama umekuta kipande cha chupa au msumari ukaondoa, watu wakapita pahala ambapo ni salama. Ama unaona kwenye tiles kama watu wanateleza teleza, ukajitahidi ukapaweka vizuri, watu wakapita salama, ile ni sadaka. Ikiwa siku hiyo hukuweza kusema alhamdulillah, hukuweza kusema subhanallah, hukuweza kusema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, hukuweza, basi ukiswali rakaa mbili unapata thawabu za mtu aliyetoa sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tugombee sadaka hizi. Na ukiswali rakaa nne za duha, ukiswali rakaa nne za duha pamoja na fadhila zote, kwanza unapewa viumbe ambao wanaotembea na wewe kukulinda maisha yako. Sala duha. Lakini duha ina fadhila kubwa sana. Katika Sahihi Muslim hadithi ya 748, Zaid ibn Arqam sahaba huyu anasema qal kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ahli Quba, Mtume alikwenda Quba, kutoka pale msikitini kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Quba ni kama kutoka hapa msikiti wa Makonde na kwenda pale msikiti wa Kichangani kwa Sheikh Walid hafidhahullah min kulli makruh, kwa Sheikh Walid pale Sheikh mkoa. Yani kuna wengine tunaweza tukatembea nusu saa, tunategemea, kuna wengine ni dakika 20.
Dakika 15 hapana, kwa kutembea haiwezekani sana, dakika 25. Kwa hiyo ndio umbali, yani kama hapa msikiti wa Makonde, Masjidul Aqsa Kariakoo, na kwenda pale msikiti wa Kichangani. Sasa Mtume alikwenda Quba, Zaid ibn Arqam, ina maana alikuwa naye Mtume, ameliona lile tukio na akayasikia maneno yaliyotoka kinywani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala ahli Quba, Mtume alikwenda kwa watu wa Quba. Alipofika Quba aliwakutaje? Wahum yusalluna dhuha, aliwakuta katika eneo la msikiti wanasali sala ya dhuha. Kila mmoja yuko bize na dhuha, kila mmoja yuko na dhuha. Faqal, Mtume akasema salatul awabin, hii ni swala ya watu wema wanaopenda kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini akasema idha ramadatil fisalu, pale ngamia wanapokuwa wanababuka. Ramadatil fisal, fisal ni ndama wa ngamia, ndama wa ngamia. Salatul awabin, wal awabin qala al ulama jamu awab wa huwa arraji'u ila Allah ta'ala. Awab ni mtu ambaye anapenda kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu kila wakati, kila wakati yuko kwa Mwenyezi Mungu. Kaka kidogo, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Amekaa kidogo, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Amekaa kidogo, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Amekaa kidogo, subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Amekaa kidogo, istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, ama astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, ama astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yani mtu mwenye tabia ya namna hii anaitwa ni adhakirullah, ni yule anayemtaja Mwenyezi Mungu, wal awwab, anapenda kurejea kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sawa. Kwa hiyo ukishaswali duha, uradi gani wa duha ambao hata Imam Bukhari rahimahullah katika Al-Adabul Mufrad ameutaja katika Al-Adabul Mufrad, ukishamaliza kusali duha unatakiwa usome uradi wa istighfar, ulete istighfar, muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Ndugu zangu, hii ni sala ya duha, ina siri kubwa, lakini usisali ili uone siri. Swali upate radhi za Mwenyezi Mungu, hasa akina mama. Akina mama wana bahati kubwa sana katika swala ya duha. Mama Aisha radhiyallahu anha, ilipokuwa ikifika wakati wa duha, anamwambia binti yake wa kazi, ambia fanya hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili, mimi niko ndani huku. Anaendelea kusali duha, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi vipi? Tumeelewana vizuri? Kwa mfano siku ambazo upo nyumbani hujaenda katika mizunguko yako ya kutafuta riziki, umepata dakika 5, dakika 10, piga duha. Unaweza ukatawadha, baada ya kutawadha ukasali rakaa mbili za udhu. Katika sala za sunna ambazo zimetupotea ni rakaa mbili za udhu, rakaa mbili za udhu. Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alimwambia Bilal, alimwambia ya Bilal, ewe Bilal, Bilal, sami'tu dafana alayka fil janna, nimesikia viatu vyako peponi, yani nimesikia sauti ya viatu. Mtume amemsikia Bilali anatembea peponi, anamuona anatembea peponi. Akamwambia Bilal, upo hai, umefikia kiki hiyo mpaka unakwenda peponi kutembea? Bilal.
Umemfanyia nini Mungu wewe? Kiki kubwa hiyo. Nyie mnasemaje? Kiki kubwa. Chukua mfano mzuri. Yaani watu wakuone kila wakati uko Ikulu wewe. Yaani unaingia Ikulu kama vile nyumbani kwako. Sio watu watakuuliza, bana mwenzetu wewe sio mtu wa kawaida wewe. Mbona Ikulu unaingia kama unaingia Kariakoo tu vipi? Ah, nyie niacheni bana. Mbona mimi pale naingia kama kawaida? Wakati watu wengine hawezi kuingia wanapoogopa. Sasa chukua mfano, nimetoa mfano huo. Sasa Mtume alimuuliza Bilal, ya Bilal, sami'tu dafana alayka fil janna, Bilal, nimesikia mlio wa viatu vyako peponi, vipi wewe? Bilal akamwambia, ma tawaddatu wudu'an ya Rasulullah, sijatawadha udhu wote. Kwanza alimwambia sina ibada kubwa sana kihivyo, isipokuwa mimi ibada ambayo naendelea nayo kila nikitawadha na swali rakaa mbili. Hadithu sahihi. Rakaa mbili tu za udhu zinamuingiza mtu peponi. Tumeelewana jamani? Rakaa mbili za udhu zimempa kiki mtu, anatembea peponi. Kwa ina maana Bilal radhiyallahu anhu yupo zake wapi? Yupo peponi, yupo peponi. Mwaka 2019 tumekwenda Sham, tumekwenda kupangalia alipozikwa Bilal ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu. Kwenye kaburi lake tumefika pale. Bilal alikuwa ni mrefu. Unapoona pale palipo misahafu pale, halafu unafika kwenye lile feni, ndiyo kaburi la Bilal ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu. Kikuwa kidume kumekwenda juu, Mwethiopia huko, radhiyallahu anhu. Bilal ibn Abi Rabah. Nini kilichomuingiza peponi? Rakaa mbili za udhu. Sasa hizi rakaa za sunna, ndugu zangu, tunazipuuza sana sana, na watu wakikuona ni mtu wa kuswali sala za sunna nini, bana, naona mambo yake siku hizi magumu magumu bana, vyuma vimekaza nini. Kumbe inawezekana havijakaza, lakini ni awab. Tumeelewana? Akina mama na wasisitiza watakaponiangalia katika hichi kipindi, sawa, kupitia Mahasin TV na Africa TV, wapambane kusali sala ya duha. Na ukishamaliza kusali duha, kuna uradi wake, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Huu ndio uradi baada ya sala ya duha. Rabbi ighfirli wa tub alayya, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu, rabbi ighfirli, ewe Allah nifutie madhambi yangu yote, watubu alayya, na ukubali toba yangu, innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe ndio mwenye kukubali toba na ndiyo mwenye huruma kwa waja wako. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukasema mara 10, 15, 20, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53. Yani unaweza kwenda kwa namba ile ya witri, kwa sababu inna Allaha witrun yuhibbul witra, Allah ana sifa ya witri, hagawiki kwa mbili. Allah ni mmoja tu, Allah ni mmoja tu bas. Allah ni mmoja tu.
Hakuna Mungu mwingine tena. Hao wengine wanaodai si Mungu, kuna mwingine kadai kwamba yeye ni Yesu. Jamaa wamemwambia siku ya Pasaka, rafiki yangu, tunakusulubu. Kakimbilia polisi kwenda kushtaki, jamani, mninusuru, jamaa wamesema wataniua siku ya Pasaka. Sasa wewe si Yesu, unaogopa nini? Mambo ya kihuni tu, kama alivyojisemea mtu mmoja akasema, alafu mtu mwenyewe anajisema Yesu ana watoto 8 na hajachana nywele. Yesu gani? Hamjapata kumsikia jamaa anasema hivyo? Anasema hivyo. Sasa hebu jaribu wewe kwa Waislamu, ukitaka kuwajua Waislamu kama ni wakorofi, hebu jaribu kumchezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jifanye wewe ndio Mtume Muhammad, sawa? Jifanye tu, jifanye mnazo, wewe ndio Mtume Muhammad, uone kisago utakachokipata. Sio mjini, uko vijijini kwenyewe watu wanakula na wewe jibu, na inawezekana hata alfajiri usifike, watu halu, watu wanakuondoa tena, wanaweza wakakumaliza vibaya sana. Udai wewe ni Mtume Muhammad, a'udhu billah. Ujitangaze tu kwamba wewe ni Mtume Muhammad, sawa? Ama ujitangaze kwamba wewe ni Mtume Saleh au Mtume Yusuf au Mtume nani, ni ukafiri wa hali ya juu. Ukimwona mtu ana tabia namna hii, ujue ana matatizo ya kiakili, sawa? Ukimwona kwenye video, kwenye audio, kwenye nini, wamsikilize, alafu muombe dua Mungu amuongoze, sawa? Kwa hiyo rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Huo ni uradi wa sala ya duha. Baada ya kumaliza duha unatulia, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Tujitahidi ndugu zangu, sala ya duha, sala ya duha ina siri kubwa sana. Na kariri tena, usiswali duha ili uone siri. Swali kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama mtu anasema mimi nikipata milioni 1 tu mwanangu mtaani watanikoma. Wewe pambana kutafuta riziki yako ya kukufanya uweze kuishi, upate riziki yako wewe pamoja na familia yako, sawa. Lakini unasema mimi nikipata milioni 1 tu hapo mtaani akai mtu, huo ni wazimu, sawa. Kwa hiyo rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ukimaliza hapo usalie Mtume kiasi unachotaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, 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 Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kwa sababu kila unavyomswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia mara 10. Na moja katika utofauti wa swala ya Mtume kwa Muislamu, unapokuwa unamswalia Mtume, wewe umeshiriki katika kitendo kile na Allah na malaika wanamswalia Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, sallu alayhi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tumsalie sana Mtume. Kumsalia Mtume kuna baraka. Kumsalia Mtume kuna baraka. Kumsalia Mtume ni ibada. Kumsalia Mtume ni utukufu. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa unapomsalia Mtume ama ukisema assalamu alayka ya Rasulallah, kuna hadithi sahihi ipo, Mtume anasema mtu anapomsalia yeye kuna malaika huwa anampa taarifa, Kuna mja katika umati wako sasa hivi kakusalia na amekutolea salamu. Fahari gani hii? Tumeelewana jamani? Kwa hiyo tukithirishe sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hizi sala za sunna zina mambo mengine ya ajabu. Katika moja ya mambo ya ajabu, unaweza ukafululiza mwezi mzima unapata duha, pata nyiradi, pata duha, alafu inapita kama miezi 7 umepigwa kabali na ibilisi, imani inashuka. Ndio maana watu wa aqida wakasema al-imanu yazidu wa yanqusu. Imani ya Muislamu kuna wakati inapanda juu, anafanya vitu vya ajabu vya kheri, mpaka mwenyewe wakati mwingine anajishangaa, ndio mimi kweli? Alafu kuna wakati yanqus, kuna wakati imani inashuka, kuna wakati inashuka. Sawa, kuna wakati inashuka. Kuna wakati mwaka juzi nilikuwa natembea na msahafu Qur'an kwa muda wa siku 7, nimeimaliza Qur'an yote. Kila nikikaa msikitini kablia napiga aya, nasukuma, naweka alama. Baadia napiga aya, nikifika nyumbani kabla ya kulala napiga, baada ya alfajiri napiga, nikaimaliza. Lakini sasa inanipitia miaka miwili mitatu, shapigwa bao tena, bao goli 7-0. Samahani, kuna watu nawachekesha hapo ndani. Watu wanaweza kusema shehe, vipi sasa goli 7 zina uhusiano gani na sawa? Maanake kuna wakati ibilisi anatuchezea. Kuna wakati unafululiza kuswali alfajiri, si ndio? Unawahi alfajiri, lakini kuna siku ukiamka saa 12 hiyo hapo, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ibilisi anakuwa amekukojiolea puani, umelewa na mkojo wa ibilisi mwanangu, hey, kama bangi, unakuwa umelegea tu, ukinyanyuka kitandani hujiwezi, mwili utadhani kama kilo 400 hivi. Kazi yako ni kugeuzwa tu hivi, unageuka tu hivi, unageuka. Lakini kuna wakati saa 11 tu kasorobo ushakuwa macho, ushajiandaa, umefanya nini, unasikia adhana, unakwenda msikitini. Sawa. Sasa ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo tukithirishe, ndugu zangu, sala za sunna, tuwe karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala za sunna zinatuweka karibu sana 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 na Mwenyezi, kwa sababu ni ibada ya ziada, ni ibada ya ziada. Sala za sunna ni ibada ya ziada. Hizi nyiradi, kutembea na nyiradi, tujitahidi kutembea na nyiradi ndugu zangu, sababu nyiradi inawezekana utaweka utaratibu, baada ya salatu alfajiri una nyiradi ambazo unakuwa nazo, labda baada ya isha unakuwa na nyiradi mwenyewe. Weka utaratibu wako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi sana kufanya nyiradi, tujitahidi sana. Kwa mfano mimi ninapotoka nyumbani nakaa pale Magomeni, napokwenda kusali alfajiri, yani msikiti uko kama hapa na pale Msimbazi polisi, natumia dakika 4 au 5. Ninapokuwa ninakwenda msikitini, ukweli hili ndilo ninalolisema wazi, huwa sipendi mtu nifatane na mtu tuzungumze, ataniondolea raha yangu, kwa sababu nikitoka nyumbani natoka na nyiradi. Ndivyo nilivyojipangia, kwa sababu Mtume ametufundisha ukitoka nyumbani usome uradi, bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Bismillahi amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Nikishamaliza hizi naanza a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaq mara tatu, kisha nakwenda a'udhu bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma mara tatu, kisha nakwenda a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kisha nakwenda a'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a min sharri ma yanzilu minas samaa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ard min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitani al-layli wan nahar wa min sharri tawariq al-layli wan nahar illa tariqan. Nafanya hivyo mara tatu. Nikimaliza bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim mara tatu. Nikimaliza hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, nafanya mara saba. Nikimaliza nasoma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa anta. Nikimaliza Allahumma ihfidhni min yamini, Allahumma ihfidhni min shimali, Allahumma ihfidhni min amami, Allahumma ihfidhni min khalfi, Allahumma ihfidhni min fawqi, Allahumma ihfidhni min tahti, wa a'udhu bi'azamatika an uqtala min tahti. Nafanya hivyo mara tatu. Napokuwa nakaribia msikitini kama Msimbazi pale, ndio naanza la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata, napiga mara 10. Naingia ndani msikitini, nasali sunna, nikimaliza panakimiwa na sali. Nimemaliza naanza nyiradi. Wanatoka watu msikitini, navaa viatu tu, naanza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli, taratibu sana sana sana, naileta mara 100. Sababu Mtume amesema ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, unafutiwa madhambi 100, unapandishwa daraja 100, unapata thawabu za mtu aliyewaachia watumwa huru 100. Halafu siku ile unapewa walinzi wasiojulikana. Kuna wababe wanatembea na wewe, wanakufuatilia mpaka jioni. Tumeelewana vizuri? Nikishavuka barabara naanza subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Mtume amesema ukisema subhanallah bihamdihi subhanallah alazim mara 100, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako hata kama yatakuwa kama povu la bahari. Nikiingia nje pale nyumbani, kabla ya kuingia ndani lazima nimswalie Mtume karibuni mara 25, kisha naingia ndani. Na tumefundishwa si ukiingia ndani uombe dua gani? Allahumma inni as'aluka khairal mawlij wa khairal makhraj, bismillah walajna, bismillah kharajna, wa ala Allahi rabbuna tawakkalna. Na wenyewe wameshajua nikishakuwa nje natembea tu tayari nasikia mlango unafunguliwa. Tuishi namna hii. Tumeelewana jamani? Tuishi namna hii. Lakini ukitembea sema shehe mganga yule anapiga nyiradi dua za mashekhe vilinge vilinge. Hapana, ndivyo Mtume alivyotufundisha tuishi kama Rasulullah sallallahu. Yani huwezi kuishi kama Rasulullah 100 kwa 100, lakini kijisehemu ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama unafanya wewe, unachukua suna hii, mwenzako anachukua suna hii, huyu anachukua suna hii. Tusigombane, sawa? Tusikosane, tusitukanane. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tusitukanane. Kwa mfano, kuna fashion hivi sasa imeingia Dar es Salaam. Watu wengi sana hivi sasa utakuta wanatembea na tasbihi. Watu wengi utakuta wanatembea na tasbihi, mpaka vijana unakuta wanatembea na tasbihi. Sawa? Wewe huhitaji tasbihi, basi mtaje Mwenyezi Mungu kwa vidole. Inawezekana kwa sababu kuna watu wengine akitumia vidole anapoteza hesabu. Ana uradi wake anautaka. Sawa? Ana uradi wake anautaka. Wewe chukua suna hii, mwenzio anachukua suna hii. Wewe chukua suna hii, mwenzio anachukua suna hii. Kwa mfano, kwa sisi tuliooa, nani anakumbuka mara ya mwisho kumshumu mkewe, kumbusu? Mara ya mwisho kumbusu mkewe lini? Nani anakumbuka hiyo? Na ni sunna kumbusu mkeo, sunna hiyo. Wewe si kidume, mbusu mkeo. Mama Aisha anasema kana nabiyu yuqabbiluni, Mtume alikuwa akinibusu, wa huwa saim, wakati amefunga. Lakini ukihisi kumbusu, sawa, itasababisha transformer kuleta short. Acha, subiri wakati wa futari. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa mfano, wewe umeoa, mara ya mwisho kumwambia mkeo I love you lini?
Hukumbuki? Haya. Wewe umeoa? Umeoa? Bwana, wewe umeoa? Mara mwisho kumsaidia mkeo kutandika kitanda ni lini? Jumapili ya juzi. Allahu Akbar. Umeona hiyo? Sunna ya Mtume. Lakini mtu kutandika kitanda, itakuwaje fala ubwege huo? Mimi mtandikie mke wangu kitanda? Ni sunna. Si Mtume alikuwa anawasaidia wakeze kazi za nyumbani? Tumeelewana? Acha sunna za barabarani tuzipunguze, tufanye sunna za ndani. Mmenielewa jamani? Mmenielewa? Sawa. Maana kuna sunna mpaka huyu leo kaniambia I love you, sijui katoka kwa shekhe gani kwenye mawaidha huko. Huyu shekhe ningemuona ningempa MB kama 20. Huyo. Sawa. Kwa hiyo kila mmoja tujitahidi. Wewe fanya hivi, sawa, na mwenzako anafanya. Tusizozane, tusigombane. Tutabatilisha sadaka zetu, thawabu zetu kwa maneno makali makali na maneno mazito mazito. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, atupe afya njema. Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa ambao wapo mahospitali, ambao wameingia hospitali leo. Kuna wengine wana mwezi mzima, kuna wengine hawajulikani wanaumwa nini. Allah ndiye anayejua wanaumwa nini. Allah awape afya njema. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Allah aweke katika mizani ya wazazi wetu na katika mizani ya Waislamu wenzetu. Mwenyezi Mungu ajalie kwa juhudi hizi wanazozifanya uongozi wa msikiti wa Masjid al-Aqsa Makonde kuhakikisha umma unajua dini yao, Mungu aweke katika mizani ya uongozi wa Makonde, na Mwenyezi Mungu awape afya njema wale waliotangulia, Mwenyezi Mungu awapelekee huko, na wale walioko hai Allah awape afya njema, waendelee kusimamia kuijua dini ya Mwenyezi Mungu kupitia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na kesho tena kuna swala za sunna tutazisoma ambazo zimepotea, tutazisoma tena kesho. Lengo lake na kuombeni tuzisome, halafu nyie mbakie nazo. Lau kama msitoziweza mtazisahau, nimeghafilika au nimezipuuza, lakini kuswali kwenu na mimi kwangu ni thawabu, sababu mimi ndio itakuwa nimechangia katika hilo. Na aweke Allah katika mizani ya wazazi wangu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.